Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Asante sana.
Hongera sana Rais wa kike Tanzania.
Asante.
Jambo hili wewe kwako lilikujaje? Siku unajua kwamba sasa hivi tuna rais wa kike Tanzania.
Okay, halikuja katika wakati mzuri sana, nafikiri wote tunalijua hilo. Lakini kwa kuwa nimeshawahi kuhudhuria mikutano miwili mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa sasa, nilifurahi kwa sababu kwanza Tanzania ilikuwa inaandika historia ya kipekee yake kwamba tunakuwa na rais wa kike Tanzania na Tanzania inaenda kutambulika sasa kama nchi ambayo kwa mara ya kwanza inakuwa na rais mwanamke. Ni historia, na wanawake tukaandika historia ya kipekee ambayo mpaka leo tunatembea nayo.
Okay, na unahisi kuna mabadiliko gani ama kuna nini cha tofauti ambacho unaweza ukasema okay, tumetoka kwenye rais wa tano wa kiume na sasa wa sita ni wa kike. Kuna hiki kimefanyika cha tofauti kama mwanamke?
Kiwanawake naona anapigania sana haki za wanawake, kwa sababu nikiangalia kidunia wanawake wanafanya mambo mengi sana. Ni kana kwamba sasa hivi ni milenia ya wanawake, wanawake wanafanya mambo amazing dunia nzima. So na yeye ameingia katika historia ya wanawake ambao wamekuwa role models, ameweza kuwa role model kwa watu ambao wanaangalia uongozi kwa njia ya kipekee, uongozi wake kwa njia ya kipekee. Amekuwa kama mama, amekuwa kama mfano, amekuwa kama mtu ambaye anaonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Kiutofauti katika nchi bado tumpe muda, mengi tunayaona, hatuwezi kuona kama Royal Tour tayari iliyotuleta hapa leo na mengine mengi ambayo ameshafanya hapo mwanzoni. Ninaamini mpaka miaka 5 tutakuwa na mengi makubwa ya kuongelea na ya kujivunia.
Irene Paul ana misimamo yake katika ukitaka kumpa character kwenye usanii. Na sasa hivi tunamuona Irene Paul anashiriki movie akiwa sometimes kitandani, movie zile za mahaba ambazo tunajua Irene Paul katika misimamo alionayo akiwa kama mke wa mtu, kwake ilikuwa ni ngumu. Hii kwako ikoje na shemeji yetu anasemaje?
Sidhani kama mpaka sasa hivi character ambayo nimeifanya imenivunjia heshima popote, kwa sababu hamna sehemu ambayo nimekaa uchi ya kusema kwamba hey, umenielewa. So bado misimamo yangu iko pale pale. Kuna baadhi ya scenes siwezi kupewa kama kukiss, kufanya nini, hiyo siwezi. Kuvua nguo ukakaa uchi kabisa bado siwezi, kufanya mapenzi siwezi. So zingine zote we are still good, we good.
Irene Paul na Uwoya wana tatizo, ndio maana Irene Paul kuonekana kwenye event ya Uwoya jana. Hii imekaje?
Ni hadithi hiyo ama sijaelewa?
Hapana, mashabiki wanasema Irene Paul.
Ni kichwa cha habari. Mashabiki gani? Mnapenda kusema mashabiki wapi? Nionyeshe.
Sasa bahati mbaya no, tumeona pale kuna picha wamepiga, kuna akina Wema, Kajala, Irene Uwoya, wengi, lakini tunasema kwa nini Irene Paul kuwepo?
Amekutumia message.
Lakini
Mbona sijamuona Sergeant pale amuulizi? Mbona sijamuona Luludiva pale amuulizi? Why Irene Paul?
okay, kuna shida yoyote kati yako na Irene Uwoya?
No, there is nothing.
Kwa nini jana haukuwepo kwenye event yake?
Kwa sababu sikualikwa, sikujua hata kama kuna event, and it is okay. So kila event lazima niwepo.
Okay, na tulikuwa tunakuona kwenye tamthilia ya Huba miaka kama miwili mitatu iliyopita.
Usizungumzie hiyo, zungumzia Jua Kali kwa sasa na Royal Tour.
Okay. Okay, unafanya vizuri sana kwenye Jua Kali. Unafanya vizuri sana sana sana.
Yes.
Mtonyo wake ukoje? Ni yule ambao wewe unauitaka? Ni yule ambao umesema okay, let me try, ama yani kitu gani ambacho kimekuinvite mpaka wewe kuamua kuchukua ile simu?
Nafikiri nitaongelea zaidi kama ni sehemu. Sometimes sio lazima mambo ya hela, to be honest. Unaangalia character itakupeleka wapi. Yeah, unaangalia hii character itakupeleka wapi, hii kazi itakufungulia milango gani. Yeah. So sidhani kama niliangalia katika swala la hela zaidi. Nafikiri nimeangalia katika ukubwa wa kazi ambao hata kila mtu anauona, ubora wa kazi ambao hata ungeambiwa ufanye bure ungefanya, kwa sababu ilikuwa ni kazi bora sana na bado inaendelea kuwa kazi nzuri sana. Yes.
Okay, Royal Tour mama ameitambulisha kama tulivyozoea kwenye mziki, Diamond amepasua miamba, lakini kwenye Royal Tour Mheshimiwa Rais ameamua kuvaa kiatu.
Yes.
Wewe umeupokeaje? Na je, unahisi itakufungulia milango gani kibiashara, kitasnia ya filamu? Unajionaje? Una jicho gani la tofauti katika hii swala zima la Royal Tour?
Kila mtu ana jicho la kitofauti kabla hata ya Royal Tour.
Sawa, eh? Kila mtu ana jicho la tofauti kabla ya Royal Tour. So naweza nikasema Royal Tour imenipa chachu katika kujitazama vile nilivyokuwa najitazama mara ya kwanza. Imeniongezea baadhi ya vitu, kwa sababu kama kujiuza nilikuwa naamini kwamba natakiwa kujiuza kimataifa na vitu kama hivyo. Natakiwa nitengeneze kazi kimataifa na vitu kama hivyo. Sasa Royal Tour imekuja kunifungulia mlango na kunipa sababu kwa nini niendelee kusimamia ndoto ambazo nilikuwa nazo kuanzia mwanzoni kama msanii, kama mfanyabiashara na vitu kama hivyo.
Asante. Tumeona wakati unaingia uliingia na ndinga fulani hivi amazing. Je, ni ile michezo ya wasanii kukodisha ama ndo ndinga unaoimiliki kwa sasa?
Lazima muelewe kwanza kwamba maisha ni ya kawaida sana, tusicomplicate.
Okay.
Kwani mtu kuingia na ndinga ni kitu gani cha ajabu? Mbona kuna ndinga nyingi sana zimeingia?
Ndinga ni nzuri, ndinga ni expensive, ni tofauti na ungekuja na IST, tofauti ungekuja na Spatial. Tunaongelea something like Discovery 4.
Oh, unajua katika hizi kazi zetu inabidi ujibrand, eh? Mimi katika hali ya kawaida naweza nikawa sina uwezo wa kuwa na kitu fulani kwa wakati fulani, ila ninapoenda sehemu fulani lazima niende na sehemu husika. Mimi ni msanii, si ndio, eh? Na leo tulikuwa tumeitwa katika shughuli kubwa. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba nilitafuta nguo kwanza, nilikuwa sina nguo inayoendana na eneo husika, nikaitafuta. Kitu cha pili, lazima muonekano wako uendane na gari unayoendesha, si ndio? Sasa kwa kuwa mimi sina gari, ikabidi nitafute kampuni ambayo ina gari inayoendana na nilivyovaa na sehemu ninayofanya, which is not expensive. 50,000 tu, nikakodisha pamoja na dereva, nikaweza kufika.
Kwa haraka haraka Irene, leo ili kufika kwenye event umetumia kama shilingi ngapi?
Kukodisha gari leo 50,000. Hii nguo nimenunua kwa Hamisa Mobetto, tena sio leo, nafikiri ni muda mrefu tu. Hichi kitambaa kwa Irada Styles pia. Hichi yani mpaka hapa nilipofika hata 200,000 sifiki.
Haya, asante Irene, asante sana.
Haya, asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.